Bwana Ndimu Raia Mwema.
Muungwana ni kitendo.
Gazeti la Raia Mwema linaandika
Tumepigwa sana.
ala, hiyo mbona umeirefusha?
Hiyo ya bwege tena hiyo.
Tumepigwa na kina nani?
Ngoja, ngoja. Gazeti la Raia Mwema linaandika
Tumenyukwa sana.
Hiyo kumnyuka umetoa wapi?
Sasa tumepigwa, tumenyukwa, mbona mnatuchanganya?
Inanichanganya. Nani? Nani?
Gazeti la Raia Mwema asubuhi ya leo linaandika
Tumefilimbwa sana.
Charles, soma mwenyewe, hebu soma.
Kufilimbwa ndo maana yake nini?
Charles, soma kichwa cha habari. Huyu baba mzee kaka,
Nani?
Jamani.
Zungu, soma kichwa cha habari hapo.
Tumepigwa sana.
Sasa kufirimbo umetoa wapi?
Hiyo. Yaani nimekorogwa.
Kunyukwa
Angekuwa mwandishi wa habari tena au angekuwa mhariri?
au mhariri?
Mwariri.
Mhariri.
Hivyo hivyo. Laki mwacheni kule kwenye kumix.
Kwa kweli.
Ningesema tumesokotwa.
Tumesokotwa kama nini?
Kama nani ashishi.
Nywele za Kimasai.
Alo kwa kweli.
Sasa bwana, taarifa inaeleza kwamba
Lakini anasokotewa kwenye paja huyu.
mabilioni yaliyoteketea kwenye magari ya viongozi yaibua mjadala, ACT yacharuka na waliofisadi fedha za korosho, maono ya Chadema yabeba bajeti ya serikali.
Maono.
Maono ni yapi hayo?
Ni maono.
Ni serikali imekuwa ikipoteza mabilioni ya fedha kila mwaka kupitia matumizi mabaya ya magari yake ambayo yangeweza kuzuilika.
Ndio.
Mwenyekiti wa chama cha UPDP Fahim Dovutwa amesema bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23 imefumbua macho wa Tanzania na kujua namna nchi ilivyokuwa inaliwa na vigogo wa serikali kupitia mashangingi.
Aya, sasa kama anakula hela hayo mashankupe.
Mashankupe. Kwa upande mwingine, Dovutwa aliainisha eneo lingine la upigaji kuwa ni watumishi waliotenguliwa kuendelea kulipwa mishahara ya nafasi hizo, akisema kwa muda mrefu serikali imekuwa ikilipa mabilioni ya fedha za watumishi walioenguliwa wakati hawako tena kwenye nafasi hizo.
Nyam.
Hili nalo lilihitaji akili nyingi kweli.
Lipi?
Hili la kumlipa mtumishi ambaye umeshamuondoa kwenye nafasi na lilihitaji mjadala ama akili kubwa.
Kwani ukimtengua
Labda
Mbona ni akili ya kawa?
unamfukuza au unakuwa umetengua nafasi?
Sasa sinategemea kwa
Bado unaendelea kuwa mtumishi wa umma
mtumishi wa umma wa ngazi ipi bwana?
mtumishi wa umma vipi bwana wewe?
au tunakusimamisha kazi, tunafanya uchunguzi?
Yaani unakuwaje candidate wakati umetolewa kwenye chumba cha mtihani?
Na mara nyingi sio wanalipwa bado mshahara, unakuwa ni nusu mshahara.
Mtu katolewa miaka mitatu minne bado analipwa.
Mshahara wote marupurupu ndio hakuna.
Kurasa za magazeti.